Loeva Ministry Mlima wa Ibada, Jumapili hii tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024 kutakuwa na ibada kubwa ya ukombozi wa maisha yako. Ndugu mpendwa, kuna matatizo ambayo hayawezi kutoka kwa kuombewa tu, bali inahitaji ukombozi wa kufunguliwa katika vifungo huko uliko. Yawezekana baba yangu husogei kiuchumi, mwanafunzi husogei kimasomo, mama hausogei kiroho, yani hausogei kabisa. Unahitaji ukombozi katika maisha yako. Karibu ili uweze kufunguliwa. Mpango wa Mungu ni kukuinua na kukuweka juu, ufanikiwe, ubarikiwe, usogee, lakini sio kukaa katika hali ya kubaki zero. Ewe mpendwa, haijalishi mwanzo wako ni mdogo, umeanzia chini, maisha duni, lakini Mungu aliye mahali hapa anaweza kukuinua mwanzo wako ukawa mzuri na ukawa mkubwa, ukafunguliwa. Wewe uliyeonewa, wewe uliyeibiwa, wewe uliyedharauliwa, Jumapili hii usikose ukombozi wako mahali hapa. Loeva Ministry Mlima wa Ibada, ukombozi wako unapatikana hapa.
Walitakiwa wawe na nyumba lakini wamecheleweshwa. Kuna watu sasa hivi walitakiwa wawe ndani ya ndoa ila wamecheleweshwa. Kuna watu leo hii walitakiwa wawe na kampuni, ndio maono yao, ila wamecheleweshwa. Kuna watu walitakiwa wawe na wafanyabiashara wakubwa, ndio malengo yao, ila wamecheleweshwa. Nakwambia leo utafunguliwa, nakwambia leo utafunguliwa, nakwambia leo utafunguliwa, nakwambia leo utafunguliwa.
Kuhani Eliah Abel Haule ana habari njema juu ya ukombozi wako, juu ya maisha yako, juu ya kila jambo ambalo umeonewa na adui. Usikose Jumapili hii Loeva Ministry Mlima wa Ibada, Kimara Golani, G9. Popote ulipo unakaribishwa. Utakuwa kuna maombi, maombezi, miujiza, kufunguliwa. Karibu ushuhudie ukombozi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Jinsi ya kufika kanisani Loeva Ministry Mlima wa Ibada. Kama unatokea Ubungo au Mbezi, shuka Kimara Suka, chukua usafiri unaoelekea Golani G9. Utakuwa umefika kanisani. Usipange kukosa. Wasiliana nasi kwa namba 0677402044 au 0787656551 au tembelea tovuti zetu at Loeva Ministry. Alika ndugu yako, jirani yako, watu wote mnakaribishwa.